Vina muda wasi au basi vinao. Nimeona bwana, nimekaa nimefikiria kabla huu mwaka kuisha. Yeah, no, mwaka umeisha tayari. Nimekaa nimefikiria mwaka umeisha kweli, lakini haujafika mbali. Natamani sana kuna kitu kinitoke moyoni. Kuna kitu natamani kinitoke moyoni kabla huu mwaka hujachanganya ili nianze kuwaza vitu vingine. Kuna baadhi ya vitu ambavyo viliniboa. Yaani niko hapa kwa ajili ya kusimulia vitu ambavyo viliniboa mimi mwaka 2022. Moja kati ya kitu kilichoniboa cha kwanza kabisa ni bana, kwa situation ilikutaga mimi. Kwa ambao hawajui, mnasikia tu bana Ndaro, ninasikia ushawahi kukamatwa kwa polisi, ukanyolewa mpaka nywele. Hiyo ni kweli kabisa. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Oh, siku moja bwana, nilikuwa niko mitaa ya Riverside, nimekaa Dar es Salaam, Riverside Ubungo pale. Nimekaa sasa, kuna dogo huwa na ofisi ya Tigo Pesa, yule ni kama mdogo wangu ambaye anasimamia pale hivi. Sasa amekaa pale, kumbe kuna mteja alikuja bwana. Yule mteja alivyokuja, akafika akatoa pesa. Alivyotoa ile pesa bwana, kumbe alikuwa ametoa muamala fake, hajatoa pesa serious. Sio alikuwa anatapeli yule jamaa. Baada ya kutoa ile pesa bana ya uongo, akaanza kusema bana, mimi nishatoa, naomba mnipatie pesa yangu niondoke. Dogo akamwambia bana, hiyo pesa mimi sijaiona mpaka sasa hivi. Yeye mzee bana alilazimisha, akapambana, akakomaa, akalazimisha. Hatimaye dakika ya mwisho yule mzee akaamua achukue maamuzi magumu, akataka force kuingia ndani mle ofisini kwa nguvu, kwa lazima. Lakini yule mzee watu walitokea pale wakaja wakamdhibiti yule mzee wakamkalisha pembeni. Ikabidi mimi nipigiwe simu, bana Ndaro, njoo mdogo wako bana, kuna namna wanamletea vurugu hapa. Mimi kama mimi mkaka mtu sasa ikabidi niende. Kaka mtu bana, nimeenda pale, nimefika hadi pale, nikakuta bana pale vurugu za kutosha. Nikafika nikamwambiaje kuna shida gani, wakanielezea situation ilivyokuwa. Tukampa option yule jamaa, tukamwambia bana, wewe kama umetoa hela SMS ingerudi tuonyeshe SMS, akasema hamna. Tukamuuliza dogo, SMS umeiona? Akasema hamna. Tukamwambia basi option ya mwisho ni kuwapigia watu wa mtandao ili watuhakikishie kama hiyo pesa umetoa au hujatoa. Basi tukawa tumekubaliana hivyo, watu wakawa wamezunguka pale watu kibao hivi yani. Kwa tukawapigia bana watu mtandao pale tukauliza. Wakasema bana, mpaka sasa hivi tunaangalia hapa, huyo mtu hajatoa hiyo pesa kwa sababu hana salio la kutosha. Pale pale watu wakataka kuanza kumpiga, akadakia samani kwanza, nimekumbuka kumbe pesa ninayo kwenye akaunti ya benki sio kwenye hii simu. Ah, wewe wewe unajua raia wewe tena wadau wenye hasira kali, mix maboda boda nini walivyovurugwa, wakaanza kumchezesha kichapo. Yule mzee kapigwa mpaka kajisaidia haja kubwa. Mimi yule mzee bana nikamwonea huruma, nikawafuata wale watu nikamwambiaje, jamani huyu mzee mwacheni, mtamuumiza, hebu mwacheni msimpige. Kweli bana, nikamwambia mimi naomba huyu mzee nimpeleke tu kituoni, twende kisheria, asipigwe, mwacheni. Kwa sababu alikuwa ashaanza kumpiga mpaka anavuja damu, akisimama adondoka. Mimi nikawa nimemhurumia bana, nikamchukua yule mzee nikakodi bajaji, nikampeleka kituo cha polisi. Kumbuka muda huo wanampiga, mimi nilikuwa nimekaa pembeni sijamgusa na nimeenda kumtetea wasimpige. Nikamfikisha bana kituo cha polisi pale. Yeye anafika pale kituo cha polisi, polisi wakasema ah, huyu amefanyaje? Nikamwambia huyu bana ni mwizi, alikuwa anataka kutapeli. Kwa hiyo nimeona bana nimlete hapa kesi iendelee. Sasa polisi wakasikia maarufu tofauti, akasema mbona kama harufu mbaya mbaya hivi? Kuna nini? Ameshajisaidia tayari huyu. Akasema hiyo mzee akadaki, wamenipiga sana hawa. Wakina nani? Hawa hapa. Akanigeuka mimi tena akanyoshia mimi mkono na jamaa wangu ambaye tulikuwa naye. Kesi ikamia kwangu bana. Wakaninyoshia mimi mkono wakasema kwamba huyu ndo amenipiga pamoja na wenzake. Kwa hiyo yule askari akanituhumu mimi, akanipa kesi ya kwamba nimechukua sheria mkononi, nimempiga bila kosa. Kwa hiyo ikabidi mimi nizungushwe kule wanapokaa polisi, afu jamaa yule mtuhumiwa akapewa na maji ya kuoga. Hebu imagine, mtuhumiwa anapewa mpaka na maji ya polisi, yani maji ya kituoni akaoge, wanamkea. Hebu jiulize ni balaa gani ilikuwa inaenda kunikuta mimi sasa. Kwa hiyo bana, yule mtuhumiwa pale wakamchukua, wakampeleka kule, wakampa maji kila kitu, akaenda kuoga. Mimi nikazungushwa kule. Mimi nilikuja kushtaki lakini nikageukwa. Nikazungushwa kule ndani hivi, nikaambiwa kaa hapo. Sasa mimi najua bado masiala, najua kama hawako serious. Wananiambia nikae sky, nimesimama zangu. Maana niko kule nyuma nacheza chezea vitu vyao mezani, yani wameweka ka kitu na kacheza chezea. Niambia wewe unachezea vitu vya kituo, mimi najua masiala bana. Jishikofia bana, nikawekwa pale. Nikaambiwa kaa chini. Jishikofia nikakaa chini. Kaa pale chini nasikilizia hatima yangu. Bado najua ni masiala. Nimekaa pale, baadaye kuna bro wangu ikabidi nimpigie simu. Maana hivyo dakika za mwisho nikaanza kuona mbona kama nataka kuwa serious hawa. Nikampigia bro wangu bana. Bro wangu akaja chapu pale. Kuna bro wangu akaja pale, lakini kabla ya kufika pale akakuta mimi nishasukumwa ndani tayari.
Nimewekwa Central. Huyu dogo inabidi akae Central. Nikasukumwa Central, muda nimevaa t-shirt nyeupe ina logo ya Wasafi hapa kwamba sitaki kuchafuka. Nilipofika mle Central nikapangalia, sikutaka kuchafuka. Nikawa nimesimama tu, najua muda wote natoka. Nimekaa, nimekaa, nimekaa mpaka yule bro wangu bana akafika. Alipofika yule bro wangu, kwa masikio yangu nikasikia anaambia huyu kijana kesi yake ni kubwa sana kwa sababu amechukua sheria mkononi, amepiga mtu mpaka akajinyea. Kwa hiyo ikabidi mimi nisitoke. Akasema hii kesi yake huyu inabidi alale. Alafu hiyo ni Ijumaa. Nikasikia huyu inabidi alale, kesi yake itaendelea Jumatatu. We! Jumatatu. Oh, ikaenda ikaenda ikawa ngumu kabisa ile kesi. Bana ikabidi nilale. Nimekaa mle Central siku ya kwanza. No, no, saa la kwanza. Nimekaa saa la kwanza. Nimesimama hapo, nikasema ngoja basi nichuchumae. Nikachuchumaa. Nimetulia tu pale, nimechuchumaa. Ah, sitaki kuchafuka tu hapo, nikasema hebu ngoja tu nikae ila sitolala. Nisije nikajichafua. Imetembea tembea tembea, imepita kama saa 4, vina muda nitafua. Nikapiga usingizi mle, mambo ananipiga. Oh, ya Central wanafuga mbwa wale. Msiniambie wale mbwa wanaingiaga wenyewe, wale wanapelekwa na kituo cha polisi. Huenda polisi kabisa kuna kitengo cha kusaka mbwa. Wanaenda kusaka mbwa wanazitupa Central. Kwa hiyo nikawa nimetupwa mle ndani, nimekaa. Kumekucha asubuhi, akaja mkuu wa kituo pale. Anaulizwa mmoja mmoja kesi yake, wewe unakosa gani? Anasema, oh, mimi sijui niliiba. Wewe? Alipofika kwetu sisi polisi wakadaki, ah, walipiga mtu mpaka akanya. Oh yeah. Kesi ndo napewa mimi hiyo. Ah, yeah. Kwa hiyo mkuu wa kituo ikabidi asinisikilize. Wakasema kesi yake ni kubwa sana, inabidi ahamishwe kituo, apelekwe kituo kikubwa cha Mbezi huko kinaitwa Gogoni. Mimi najua masiala bana, ikakodiwa bajaji pale. Nikapakiwa kwenye nani, kwenye bajaji, nikapigwa pingu. Rrr, tunaondoka, tukaenda mpaka kituo cha polisi. Mimi najua hivi naona hivi kweli wamenikazia. Mimi nakuja kushtaki, nimegeukwa. Nikasema ngoja tuone hatima yake. Tumeenda mpaka pale. Yeye nafika pale nakutana na mkuu wa kituo pale hivi. Tena ananiambia nataka aninyoe. Nikamwambia sasa kwa nini ninyoe mimi? Mimi nimekuja kushtaki, mimi sina kosa. Mnaninyoa kwa nini? Ikawa kosa, akanizingira kama askari 10 hivi. Hataki kunyolewa. Yeye ni nani? Si nini? Ah, anaita masiala huyu. Wakanikamata pale, wakanisogeza pembeni. Ah, nikabidi niwe mpole. Nyoeni tu baba. Mambo ya kwanza mateso tena. Wakaninyoa bana. Hapo na dread zangu fresh nini, wakanipiga kimkasi hivi. Nikakamatwa tena nikatupwa tena Central ya kituo kikubwa hivyo. Nimekaa, nimekaa, nimekaa. Imefika mida kama ya saa 10 hivi jioni. Akaja sasa bro wangu tena kuja kukata rufaa tena ili niachiwe. Afika pale tena wakaanza kukazia kazia, nikaitwa chumba cha mahojiano ili nianze kuhojiwa kwamba ilikuwaje situation nzima. Nikafika pale bana, ili nianze kuelezea situation ilivyokuwa. Nimeelezea bado hakunielewa. Baadaye tumeendaenda, ndo kuna bro wangu mwingine akaja pale akaongea ongea nao, ndo nikawa nimeachiwa bana, lakini kwa zamana. Nikatolewa zamana nikaachiwa. Sasa lengo la kusimulia story nini? Ni kwamba ni lengo nataka tukuwakumbusha vijana. Ikitokea huko kwenye kundi lolote lile umekaa na watu kibao, hata kama huhusiki kwa chochote, ukiona defender kimbia. Usijidanganye kwamba eti mimi sina kosa, sitajitetea nitatoka. We, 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 we. Ukiona defender kimbia. Wale ni watu wa ulinzi na usalama. Yaani wenyewe ni wa ulinzi na usalama. Haijalishi wewe ndio umehusika hujahusika, wenyewe wanachotaka ni ulinzi na usalama. Yaani hata kama umeona kuna watu wameua, wewe hujahusika, uko pembeni, wakapita pale kwa ajili ya kukamata, usijidanganye eti mimi nitajitetea, ushahidi si upo. Wewe kimbia. Ni hayo tu ndugu yangu, ila ni kitu ambacho kiliniboa, kiliniuma mpaka leo kinaniumiza sana. Nikasema nitakuja ni share na wanangu wajifunze kitu kupitia mimi, wasije wakajichanganya kujiamini sana kwa polisi eti kwamba nitajitetea tukifika huko. We kimbia ndugu yangu. Bana, asanteni sana kwa kunisupport. Kama hujasubscribe YouTube channel yangu, gusa hapo chini subscribe, turn on notification. Kazi nyingi zinakuja mwaka huu. Nataka niwaahidi kwamba content zinakuja, bado ziko jikoni zinapikwa, zikianza kuachiwa vina muda basi.